Ndiye tegemezi langu la kesho.
Dada,
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho. Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Mama,
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Dada, ndo tegemezi langu la kesho. Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Mama, tegemezi langu la kesho. Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Mama, ndiye tegemezi langu la kesho. Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Dada,
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Mama,
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Dada, ndiye tegemezi langu mwenzenu mie. Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Mama, ndiye tegemezi langu la kesho. Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Dada, ndio tegemezi langu aye. Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Mama,
Ndiye tegemezi langu la kesho.
Kijacho
Ndiye tegemezi.
Haya, kulikoni baba?
Mama, samahani sana. Nimechanganikiwa, Siwema hali yake mbaya, na wahi pale juu nikachukua baskeli nimpeleke hospitali.
We koma we. Hospitali uko kwa nini? Mimi nilikwambia uende hospitali wewe? Au mwanangu ndo kizungu zaidi? Eh? Kwa mpumbavu nini?
Mama, Siwema anateseka, nielewe mimi mama, Siwema anateseka pale alipo.
Nimesema hivi, ule ni uoga wa mimba tu. Rudi nyumbani kamsagie dawa ya majani. Si uende? Mbona unakwambisha hivyo? Kwa mpumbavu eh? Unanidharau? Wewe mwangalie kwanza. Nenda kamsagie dawa ya majani. Mimi nakuja sasa hivi huko. Namaliza kila jambo. Ehe, afadhali nilivyokuona. Haya, ndio umefanya nini?
Sasa hapo unauliza swali au unauliza jibu? Ulichokiona ndicho nilichokifanya, na nimekifanya kwa makusudi na nimemaanisha. Nitafanya zaidi. Wewe usilemua kumwaga mboga, mimi nimemwaga ugali. Ndio.
Sasa ulizani unanikomoa mimi eh? Si ndio? Unanikomoa. Nataka nikwambie hivi, bado hujanikomoa. Nahakikisha hii vita nitashinda mimi, wewe nitakushinda.
Unajidanganya. Unajidanganya sina sudi. Mimi ndo Alwata ni mshindo. Sijawahi kufanya jambo langu likashindikana. Nikishindilia na shindilia. Unajidanganya sina sudi.
Tutaona.
Nakuona upo Makija.
Nipo ndugu.
Kasa ngoja nikamwone Kijacho.
Eti. Haya, asante. Vipi uko utokako?
Shukuru Mungu hatujambo.
Sasa
Anaondokaga ananiacha peke yangu.
Haya, kunywa basi. Anadeka huyu.
Huyo tena.
Ah. Nini sasa?
Hapana.
Vipi?
Hapana, siwezi uchungu.
Sina uchungu gani? Mbona nimekunywa yana uchungu wote?
Ya uchungu bwana.
Ah. Wewe na muda mwingine unadeka bwana. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi ya bure hapa kutwanga, ni unaniangalia tu afu hutaki kunywa.
Lakini shemeji, kwani usingempeleka hospitali? Maana huko ndo kuna vipimo. Huona kukaa kuna tatizo, mtoto amekaa vibaya au amekaa vizuri, au siku zake za kujifungua zikawa zimekaribia.
Maua. Natamani sana kufanya hilo unaloniambia. Lakini huwezi amini mamangu amekataa kata kata kumpeleka hospitali. Ameniambia sisi familia yetu huwa haijifunguliagi hospitali. Mara nyingi tunatumia njia za asili. Na endapo nikimpeleka hospitali huyo, anaweza kafariki mtoto ama huyu au wote kwa pamoja. Na ndio maana anakosa kabisa ujasiri wa kumpeleka hospitali.
Mtihani kwa kweli, ila anaumia, anaumia sana. Siwe mashaka yangu, usijali, utajifungua salama.
Asante ndugu yangu.
Ah, na wewe umeshamwambia maneno tendo hata kunywa kabisa hii dawa. Oh, mjui huyu anapenda kudeka. Yaani mimba ndo anajiendekeza tena.
Mwenzangu ya uchungu.
Ah, uchungu wapi bwana, unadeka tu.
Sitaki ya uchungu.
Siwema, mwenzio anahangaika kwa ajili yako, jaribu kumwonea huruma hata kidogo.
Mwenzangu siwezi. Yaani nikinywa hii nitatapika.
Sasa kutapika si ndo kawaida kwa mtu mwenye mimba? Kwani kwenye mimba kutapika ajabu?
Hapana, siwezi.
Ah.
Nitashindwa hata kula.
Haya bwana. Maua.
Abe.
Basi baki na mwenzako hapa, mimi ngoja niende bondeni pamoja nikafanye mpango wa mboga. Sawa.
Sawa, haina shida, mi nipo. Utakaporudi nitaenda nyumbani.
Sawa.
Acha tu nitakusaidia.
Ah, hii namwekea hapa, atakunywa.
Sawa, haina shida.
Hii nyingine hii acha tuniweke hapa.
Nitakusaidia tu kuingiza shimo ungewahi.
Vipi kuhusiana na shemeji, anaendeleaje?
Ah. Ndugu yangu bwana, kiukweli hali ya shemeji yako ndo vile vile tu. Yaani mara vinacharuka, mara vinatulia, ili mradi tafulani tu ndugu yangu.
Lakini mimi nilikwambia kitambo sana, hukutaka kunisikiliza. Ona sasa shemeji anavyoteseka. Ila mimi nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu, mambo yamebadilika sana sasa hivi. Kuna magonjwa mengi, hivyo kliniki ni muhimu. Na mkienda kliniki itasaidia kujua afya yako wewe pamoja na mke wako, na kujua maendeleo ya hilo tumbo na hicho kijacho pia kinachokuja. Hiyo itasaidia kujua afya kabla na baada ya kujifungua.
Ah, mimi naelewa sana ndugu yangu unachoniambia. Na natamani sana kufanya hivyo ndugu yangu. Lakini tatizo kama nilivyokuambia, yaani maneno yako yananichoma sana. Lakini sina jinsi ndugu yangu.
Acha imani potofu zisizokuwa na mashiko. Hivi kwa mfano, ndio ungekuwa mjini, ungefanya masuala ambayo unataka kuyafanya hapa kijijini?
Kaka, acha hili lipite kwanza. Ila wakati ujao nakuahidi nitaleta mabadiliko katika familia yangu.
Kijiji kizima hichi chote kinasisitiza kuhusiana masuala ya kwenda kliniki. Tena mwanaume pamoja na mwanamke waambatane wote kwenda kliniki. Lakini isitoshe, mimi natumaini kabisa kwamba utakuwa balozi mzuri wa hili swala. Sio kama unanielewa ndugu yangu, maana serikali yenyewe sio wajinga kusisitiza hili swala.
Ah, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Lakini naomba tuangalie tunavukaje kwanza katika hili ndugu yangu.
Na nikupe tu mfano mfupi. Hivi kwa mfano mkeo atuombei, lakini ni mipango ya Mungu, labda njia yake ikawa ndogo ya kujifungulia, ikahitajika ajifungulie kwa njia ya operation. Hivi mama yako angetumia mitishamba kufanya operation au ndio mngetafuta kuuana tu?
Ah, kiukweli ndugu yangu kwa unaongea hivyo yani ni kama unazidi kunichanganya tu yani. Yaani nachanganyikiwa kwa kweli. Lakini sina jinsi ya kufanya yoyote. Nimeelemewa ndugu yangu. Wewe nielewe tu kaka.
Basi sawa.
Moyo wangu umejisikia maumivu makali sana.
Mmenisononesha na mmenisikitisha. Huyu mimi ndo binti yangu wa pekee. Kwa hiyo yanapompata madhira au yanapomsibu matatizo, mimi kwangu napata maumivu kuliko mtu yoyote hapa katika nyinyi. Lakini mimi shutuma na lawama zangu zote nazielekeza kwako Masudi. Kwa sababu wewe Masudi unafahamu fika kwamba huyu mkeo ni mjamzito na umejionea wazi kwamba siku zake za kujifungua zimeshakaribia. Kwa nini hujamrudisha nyumbani kwao? Wewe umeona wapi? Umesikia lini mtu ujauzito wa kwanza akajifungulia mbali na kwao? Umesikia wapi? Arudi huyu bwana.
Haiwezekani. Nasema haiwezekani hata kidogo. Vipi kwani? Nini umesikia? Huyu hatarudi nyumbani kwako. Kwanza wewe unaishi nyumbani kwako peke yako, huna mke. Haya, leo mtaka huyu mtoto wa kike aje kuishi kwako kivipi? Na wakati unajua kabisa huyu ni mjamzito. Kuna muda atataka msaada, utamsaidiaje wewe? Hali ya kuwa unajua kabisa kwamba huyu ni mtoto wako, sio mkeo huyu.
Mama Masudi, mtu anapokuheshimu naomba na wewe ujiheshimu. Mimi nilikuwa naongea na Masudi hapa. Alafu unapodakia dakia, alafu unakuja kuongea utopolo, siku nyingine nitakuja kukuvunjia heshima. Mimi nasema hivi, huyu binti yangu mpaka mnakuja kuoa mmemkuta mkubwa na mama yake alifariki akiwa mdogo. Kwa hiyo mtashindwa vipi kusimamia namna gani atakavyoishi? Mtashindwa vipi kusaidia, atasaidiwaje msaada utakapohitajika? Hilo ni jukumu langu, mniachie mimi mwenyewe. Maagizo yangu ninayoyatoa, Masudi, naongea na wewe hapa. Nataka binti yangu arudi nyumbani leo, aje kujisikilizia pale na atajifungulia pale. Nimemaliza.
Eti nimemaliza. Mwanamume mzima umekaa kabisa hapo kwenye kitu unaongea nimemaliza. Mtoto wako huyu wa kike mjamzito kabisa eti aje kwako wewe. Unataka wewe ndo uwe mkunga? Unataka uwe mkunga na kuuliza? Huyu hatarudi nyumbani kwako. Huyu mwanao wa kike hatarudi kwako. Labda huyu Masudi sikumweka mimi tumboni kwangu miezi 9. Kweli nitamruhusu mkwe wangu arudi kwako wewe? Mimi mwanamke, mimi mama, ninajua nini kinachofanyika kwa huyu. Kwa nini nisione uchungu? Takuleta mambo ya kijinga hapa. Muangalie sura lake lilivyokuwa baya. Angalia kwanza. Unakula hujulikani, hukula hujulikani. Nasemaje nini ndo? Umeona eh? Wewe sema kweli bwana.
Baba, mama, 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 mama,
Hata kama unataka kunipiga huna lolote. Mama nini? Acha nimkomeshe huyu. Acha nimkomeshe.
Jamani, ngoja ngoja.
Anajifanya nini bwana wewe?
Mama, mama basi basi.
Wewe utakuja kunipa kesi wewe.
Ah!
Baba, baba, baba.
Hey, okay, sigani.
Atakuja kunipa kesi.
Eh, kesi hiyo hiyo.
Nakuomba jamani.
Wewe sema kwa unataka msaada kwa watoto, upate msaada uongezee kula.
Jamani. Mama, mama.
Naomba unyamaze.
Uwezo umeshaisha.
Mama jamani, nyamaza basi mama.
Eh.
Mama.
Huyu ndo mama Masudi.
Mama, sawa.
Eh.
Basi baba. Sawa.
Basi niache nimpe ukweli.
Jamani. Mimi naona haina haja kufikia huko jamani. Ili jambo naona tutumie busara tu kuliamua, lakini sio kwa hiyo njia ambayo nyinyi mnaamua kuitumia. Baba, ukiangalia pale nyumbani wewe hauna mke, alafu hauna mtu yote ambaye unaishi naye. Sasa kwa nini mke wangu asende kuishi kwa mama? Ukiangalia pale ni karibu.
Wewe! Ishia hapo hapo. Usione nimekaa kimya nimenyamaza ukawa unaongea vitu vya kipumbavu. Mimi ulivyoanza kuongea tutumie busara, nikajua baba mtoto wa kiume una akili, utamuelekeza mama yako anapoteleza. Kumbe na wewe una akili za kike vile vile. Kwa hiyo wewe na mama yako ni kama pipa na mfuniko, wote wawili nyinyi wenda azimu. Sasa naongea kwa mara ya mwisho. Huyo sikasema weka kuweka tumboni. Na mimi Usiwema ni mtoto wangu. Kama Usiwema ni mwanangu, kama Siwema ni mkojo wangu, fanyeni mnavyotaka. Lakini huyu Siwema atanitafuta mwenyewe.
Mimi nijua na wewe umeweka tumboni.
Sasa baba,
Eh?
Sitaki. Sitaki.
lakini baba tungetoa
Sitaki bwana. Kwani lazima?
Mwacha aende bwana wewe.
mama, mama basi mama tena.
Mwacha aende. Mimi nijua na wewe mwanaume mweka tumboni.
Mama,
Acha nimwambie bwana.
mama sasa jamani.
Nijua mtoto naweka mweka tumboni kama mimi nilipokuweka wewe, ndio maana anatamba hapa. Kumbe mkojo. Kakojo polini uone kama utapata mtoto. Pumbavu, unaita ujinga ujinga hapa. Haya sawa. Tutafanyaje sasa?
Mama, kiukweli sasa hivi mimi nashindwa kuamua chochote. Mwenyewe umeona kitu ambacho kimetokea hapa. Cha kufanya wewe nipe muda tu mimi nikae na mke wangu tuongee, alafu tutajua nini cha kufanya. Lakini sio haraka kama hivyo ambavyo mnataka jamani.
Unanijibu hivyo? Wewe. Yeye nijua mwanangu unaona akili timamu. Utanimalizia hapa hapa masuala yote mimi nikiondoka na moja. Najua nakwenda lakini kule uamuzi ndio huu. Ha? Kumbe uko pamoja na mkweo? We vipi? Eh? Huyu mke wako wewe, sio mke wake yeye. Yaani wewe ndio mwenye uwezo wa kuamua nini ufanye kwa mkeo. Sasa nasema hivi.
Kama hutaki niambie hapa hapa. Nisiwe nasumbuka kuongea ongea na mimi. Nakausha sauti yangu ya bure hapa, kumbe na wewe pia unaona maneno ya babako mkwe mazuri. Eh? Tangu lini wewe mtoto hakika akakaa kwa babake? Si ujinga na upumbavu. Yaani tena useme mapema kama hutaki na mimi nisifuatilie. Puzi wewe.
Mambo linayofanyiwa dhidi ya binti yangu siwezi kukubali. Maua, unalijua mimi sio mzembe, sio mjinga, sikubali. Sikubali nakwambia. Mimi sikubali. Sikuleta mambo ya sikubali. Haki ya Mungu sikubali.
Kuna nini tena baba? Mbona mimi sikuelewi? Unaniacha njia panda.
Utanielewa. Yule shemeji yako yule mpumbavu, namuongelea shemeji yako mpumbavu Masudi, anashirikiana na mama yake kuninyima binti yangu mimi Siwema aje nyumbani kwangu ajisikilizie kujifungua, wanakataza wao kama nani? Sasa Masudi kama kamkataza, angebaki naye pale mkewe. Mama yake atoke kwake aje pale kumuona, mimi nitoke kwangu nije kumuona. Sasa inakuwaje wamshindikize Siwema akajifungulia kwa mama yake? Wewe umeona wapi? Umesikia lini mtu ujauzito wa kwanza akaenda kujifungulia mbilini? Kama si wataka kumfunga uzazi binti yangu, wanifanya mimi sina akili. Sikubali mimi nasema.
Pole sana baba.
Hata sijapoa mimi, naona upumbavu.
Lakini Siwema ni mtoto wako. Unaweza ukakaa naye chini, ukaongea naye vizuri na akakuelewa. Siwema endapo atakuwa mwelewa, atakuja kukaa kwako.
Yaani usilolijua ni sawa na usiku wa giza maua. Mwanangu Siwema angekuwa na akili kama hiyo unayosema wewe, mimi nisingekuwa nimekasirika kiasi hiki. Kwani unafikiri hayo mambo katika naongelewa Siwema kuwepo? Alikuwepo, limekaa kama kizindiko mbwe. Alichangii mada, halitetei wala aliungi mkono. Mwenzake si unamuona Masudi? Kamuona mama yake kamsaidia. Lakini limekaa tu bwe. Lile toto zuri libadilishiwa lile. Toto gani lile linakuwa lielewi kabisa. Sasa wewe ndo shoga yako. Nakwambia na kutuma na kuagiza Maua. Kamwambie Siwema mimi siko radhi. Kama yeye mimi ni baba yake, siko radhi akajifungulia huko. Kama atabisha litakalomkuta lolote, mimi sikanyagi.
Sema. Mke wangu, mbona unalia? Hauna sababu ya kufanya hivyo. Unajua mke wangu ni mapito tu ambayo ataenda, lakini mwisho wa siku ataisha. Alafu mke wangu, ukiangalia hali ambayo uko nayo na hivyo unavyolia ni sawa tu unajichulia mke wangu. Hem, nyamaza bwana.
Masudi mume wangu, miaka yote tulikuwa tunalia tupate mtoto. Leo tunakaribia kumpata mtoto, maneno yanatokea, sijui migogoro inatokana na nini mume wangu eh?
Na ndio maana mke wangu nikakwambia upasi kulia. Muhimu tu ni kukaa kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika hili. Sawa. Hem, nyamaza mke wangu bwana. Alafu nikwambie kitu. Ukiwa unalia hivyo wewe, mimi kwa napoenda kuhangaika huwa nakuwa sina amani kabisa, muda wote huwa nashindwa na mawazo. Wewe unafikiri naweza kuwa na amani afu upo katika hali kama hii? Hem, nyamaza bwana mke wangu, sawa? Nyamaza. Alafu mimi huwa nakwambia wewe ni nani?
Malkia hali
Na malkia afanye nini? Sasa wewe mbona unalia?
naumia mume wangu.
Ah, najua lakini malkia ali.
Piga piga kelele, lakini mwisho wa siku utakachoambulia ni maumivu.
Wewe, yaani usijidanganye mzee Mshindo. Usijidanganye hata kidogo. Mimi ni mwanamke lakini natetea haki yangu. Wewe umeshachukua mbili. Mimi mpaka sasa nimechukua moja. Eh? Na hii pia nikuachie tu kirahisi rahisi. We, kakwambia nani? Yaani hiyo mimi sitokubali. Sitokubali hata kidogo. Sasa ninataka nikwambie, ama zako ama zangu. Mbwa wewe.
Hilo. Ama zako, ama zangu. Yaani wewe utaishia kupiga tu kelele. Lakini nakwambia ingoma na kugangania mpaka mwisho. Kwa sababu nikikuachia wewe ukafikia nilipo utanisumbua. Sasa nakwambia aidha ni choropoi au kama si choropoi na nyakua nyaku.
Maneno aliyozungumza baba hata mimi ananitia wasiwasi. Au nyinyi mmeamuaje?
Maua shoga yangu, mimi na mume wangu tumekaa chini tumejifikiria sana, lakini hatujui tufanyaje. Ukija kuangalia wale ni wazazi wetu na wote wana haki kwetu. Yaani hapo unaponiona shoga yangu nazidi kuchanganyikiwa, sijui hata nifanyaje, yani sijui.
Ila kwa muonekano wangu mimi na ushauri wangu mimi, ni bora ubaki hapa hapa kwako, usiende kokote. Ukisema utoke uende kokote, utakuwa unamfurahisha mmoja na mwingine atakuwa anakasirika. Au wewe unaonaje?
Ila mwenzio mimi hata siwazii. Ila kinachoniumiza kichwa ni huu mgogoro wao unatokana na nini? Hicho tu. Kama ni mimba, hii sio ya kwanza. Hapo awali zimeshaharibika mimba tatu. Kwa nini hii inakuwa na mgogoro?
Masudi,
Ya ndugu yangu.
unajua katika maisha hauwezi kupitia raha. Lazima utapitia shida, tabu na hata karaha. Na hapo sasa ndo tutaona uwepo wa shida na raha. Na isitoshe, si kila tukipata raha basi tumshukuru Mungu. Hapana. Hata tukipata shida pia inatupaswa tufanye hivyo hivyo.
Kaka, sio kama nakucheka, ni kwamba nakudharau. Amna, wala sikulaumu kwa sababu hajakukuta. Ila laiti akikukuta, ama ungekuwa unajua ni wakati mgumu kiasi gani ambao mimi naupitia, sidhani kama ungekuwa unaongea misemo yako sasa hivi.
Ni kweli unachokisema na mimi nakuelewa sana sana, ila nipende kuambia kitu kimoja Masudi. Wewe ni mtoto wa kiume, unapaswa upambane, usikate tamaa. Tena pambana kweli kweli kuhusiana na hili swala, uhakikishe unajua mwisho wake ni nini. Halafu mimi nilikuwa na wazo,
Wazo gani?
kwa nini usiwakabidhi wazazi wako, ukamfuata mama yako alafu kisha ukamfuata mkweo?
Sasa hata hiyo itasaidia kitu gani?
Itasaidia, tena itasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ngoja nikwambie kitu, wewe kwa sasa hivi haupasi kuonesha kama upo pande gani, sawa? Simamia katika msimamo wako ili tujue hili jambo mwanzo wake.
Odi. Baba. Baba.
Mama. Ah, sauti ya kiume kumbe.
Ah. Ah, kumbe faza upo huku.
We. Koma wewe. Umefuata nini nyumbani kwangu wewe?
Ah, mimi nilikuja baba, kuna mazungumzo nahitaji tu.
We, sihitaji mazungumzo na wewe, umesikia? Sitaki mazungumzo na wewe nakwambia. We mpumbavu nini wewe?
Kama mtoto wangu si nimewachia Siwema? Si shida yenu ilikuwa Siwema? Si nimewachia na mamako? Sasa kama nyama ya mtoto wangu haiwatoshi, nataka kula na nyama yangu mimi, hilo siwezi kuliruhusu. Toka nyumbani kwangu.
Lakini baba, mimi ndo nimekuja kwa ajili hiyo hiyo, nahitaji tuondoe hiyo migogoro ambayo ipo kati yetu sisi na mama.
Mgogoro gani utakaoondoa wewe na mimi? Ungekuwa una shida kweli ya kuondoa mgogoro, ungekuja na binti yangu. Tunachopishana mimi na wewe ni mimi kuhitaji binti yangu aje kujisikilizia hapa, wewe hutaki pamoja na mama yako. Sasa mgogoro upi ambao umekuja kumaliza? Eh bwana.
Naomba fadha tuongee.
Ah!
Masudi mwanangu, inatakiwa utambue kuwa mimi ni mama yako. Nilokuweka miezi 9 tumboni kwangu na nikakuzaa kwa uchungu mkubwa sana. Nimekulea, umekuwa. Na uko peke yako mwanangu. Vizuri zaidi una mke wako. Siwezi kukuacha ukaingia kwenye shimo kubwa nikuangalie tu. Lazima nitafute njia yoyote ile nikuokoe mwanangu.
Najua mama, na najua kwamba unamaanisha. Lakini kiukweli mama, unajua kinachonichanganya mimi haswa ni mgogoro kati yako wewe na mkwe wangu Mzee Mshindo. Yaani mna mgogoro mkubwa sana kuhusu ujauzito wa mkwe wangu. Yaani nashindwa kuelewa mna maana gani au kuna nini ambacho kipo mimi sikielewi.
Masudi, Masudi, Masudi mwanangu, nimekuita mara ya 3. Hivi kusoma hujui, hata picha uone eh? Kati ya mimi mama yako na huyo mkweo Mzee Mshindo, ni nani hapa anayekufanyia mabaya wewe?
Kiukweli nashindwa kuelewa ni nani mbaya kwangu, lakini kinachonichanganya ni hivyo vitimbu vyenu vya kila siku.
Hivi wewe mwanangu unashindwa kujiuliza kabisa kwamba yule mtu hana mke pale nyumbani kwake, lakini leo anamtaka mkeo akajingojelezee pale kwa kujifungua. Hivi uone huyo mtu kwamba ni mchawi
Unamaanisha Mzee Mshindo ni mchawi?
haswa? Mwanangu, ulikuwa hujui? Mchawi mkubwa. Tena umwepuke, ukae naye mbali. Sawa. Ile mimba unaoiona ya mkeo mpaka imekuwa vile, nishukuru mimi mama yako. Nilipojua mkwe wangu ana mimba mapema nikamfunga dawa. Kahangaika kashindwa kuitoa. Lakini sasa anavizia kijacho wako amchukue.
We shauri yako tu. Ila hii ni siri yako, usimwambie mtu. Ukisema baba, usipoangalia atakumaliza.
Kukwambia uende kaongee na mama yako na pia na mkweo nilikuwa na maana kubwa sana. Sasa hapo ndo tutagundua kitu. Na labda tu nikwambie, wewe umenizidi kuoa tu, lakini mambo mengi mimi nakuzidi. Maana nimepitia changamoto nyingi sana na naona mbali. Kwa hiyo mimi ni mkubwa kwako, hivyo napaswa uniheshimu sana. Sawa?
Unajua Samata, mimi hapa nilipo nimevurugwa. Kwa hiyo nimeshachoka wa mafumbo mafumbo yako hayo. Wewe ndio uliniagiza mimi nifanye hivi. Sasa nimekuletea majibu. Nataka uniambie ulikuwa na maana gani?
Sawa, mimi sijakataa na niko pamoja sana na wewe, ila mimi naomba nikuulize tu kitu kimoja. Kwa nini kila mmoja anamtaja kwamba mwenzake ni mchawi?
Ah, labda babake Siwema ni mchawi kweli.
Babake Siwema ni mchawi kweli? Sasa mbona unanijibu tofauti? Mimi sijamzungumzia babake na Siwema tu, mpaka mama yako pia nimemzungumzia.
Una maana gani? Ha? Samata, naona umechoka urafiki wetu. Kwa hiyo unamaanisha mimi mamangu ni mchawi? Eh?
Sina maana hiyo.
Una maana gani? Kwa nini useme hivyo? Mamangu mimi ni mchawi?
Sasa mbona una paniki? Punguza papara ndugu yangu. Sawa. Hivi wanavyoshutumiana kwamba wote ni wachawi, kwani ni uongo? Au ninasema uongo hapa? Si ni kweli?
Ah, sikia mwanangu. Mimi sijisikii sawa sasa hivi. Kama vipi kesho bwana. Acha mimi nikapumzike.
Kwa unaondoka?
Bwana kesho bwana. Ah.
Twambombo.
Tununu.
Twambombo.
Tununu.
Twambombo.
Tununu.
Twambombo.
Tununu.
Twambombo.
Tununu bwe.
Washirika wenzangu, tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuwasikiliza washirika wenzetu. Mshindo.
Mkuu, ahadi yangu niliyokuwa nimeitoa ya kuleta kijacho au kichanga ili kije kuwa kigoda chako kwa ajili ya kukalia mkuu, iko pale pale. Na pia najazia kwamba kitovu chake pia kitakufikia mapema sana ili kiwe tochi kwa ajili ya ndege yetu mpya.
Twambombo!
Tununu!
Twambombo!
Tununu!
Ehe, Bibi Sina Sudi.
Ndiyo mkulu. Na mimi ninasema hivi, ile ahadi yangu niliyoahidi iko pale pale. Siwezi kuiacha ahadi yangu, ili tu na mimi nipande daraja kumtumikisha huyo Mshindo. Hata siku moja siwezi kukubali Mshindo apande daraja, heti kwa kutegemea kijacho wangu wa damu yangu mimi kutoka kwenye ukoo wangu. Hiyo haiwezekani mkuu.
Na Sana kuwa na washirika mahiri kama nyinyi na wenye kujiamini. Sasa kwa ofa hivyo vitu, nadhani kama nilivyosema mwanzo, sasa sisi yetu macho, kafanyeni kazi.
Mweke vizuri, angalia.
Samata, tumpeleke kwa mama kampe dawa.
Masudi, acha ujinga. Tumpeleke hospitali huyu.
Tumpeleke kwa mama kampe dawa, mbona uelewi?
Masudi mume wangu, naomba nipeleke hospitali haraka, nasikia maumivu.
Ah, twende Twende.
hospitali. Hospitali.
Twende ndio hospitali.
Mama, naumia.
Mama, tunamwosha Siwema hospitali, hali yake imebadilika hapo.
Hivi Masudi, kwa nini unapenda kunikiuka sana mama yako?
Lakini mama,
Lakini nini na wewe?
Hali ya mgonjwa ni mbaya, inapaswa tumpeleke hospitali.
Kelele wewe. Muangalie kizabizabina. Unampeleka hospitali wewe kama nani? Geuza, rudi nyumbani haraka sana.
Mama, lakini Siwema anateseka.
Nimesema rudi nyumbani. Rudi nyumbani upesi.
Shikamoo baba.
Marahaba Maua. Vipi, ujambo?
Jambo.
Kwa kwenu?
Salama.
Ah, bwana mimi kwangu hata sio salama mwanangu. Nimepoteza funguo leo, basi nahara tu, naharisha we, naharisha we. Hii mara karibu ya 9 sasa hivi.
Pole sana baba.
Haya, unaona unaenda kwa shoga yako?
Naenda kumsaidia kazi ndogo ndogo.
Nyoko, pumbavu mmoja wewe. Yaani huoni hata aibu kabisa unanijibu. Hivi Maua, niongee lugha gani unielewe wewe? Nimekuelekeza nini? Mimi si nimekwambia kabisa hiyo tabia mimi siitaki. Nilikwambia hiyo tabia siipendi. Maua, unanikosea sana. Na unachokifanya sikipendi hata kidogo. Kwa sababu unavyoendelea kujipeleka kule kwa Siwema, unapingana na maamuzi yangu ya mimi kumsusa. Na nilitegemea wewe ndio ungekuwa chachu ya kumshawishi ili arudi hapa nyumbani kwangu. Lakini wewe unakwenda kinyume, ndio kwanza unajipeleka kwenda kumsaidia kazi, kama ndiso kumpa kichwa. Unajua wewe mtoto, urafiki wangu na familia yenu haujaanzishwa na nyinyi. Tulianza mimi na marehemu baba yako tangu kipindi hiko tunasoma wote, na majibu yote ya mtihani za kwa taarifa yako alikuwa anagezea kwangu. Ndio maana nyinyi watoto mlipokuzaliwa mkaendeleza udugu, mkaendeleza urafiki. Sasa unatakiwa uniheshimu kama ulivyokuwa unamheshimu baba yako. Au baba yako angekuwa hai ungemkiuka kama unavyonifanyia mimi?
Lakini baba, mbona umefika mbali sana? Acha nifanyie kazi swala lako ili nimshawishi Siwema aje kwako, na ndipo atanikatalia, hata mimi nitasitisha kwenda kwake.
Marhaba, angalau sasa umeongea neno ambalo kidogo nimekuelewa, lakini nataka nithibitishe. Endapo utamshawishi atakataa, utafanyaje?
Nitasitisha kwenda kwake.
Swadakta. Sasa hiyo kusitisha hiyo ya maneno maneno sitaki. Nionyeshe kwa vitendo. Geuka, rudi kwenu.
Hapana baba, ngoja mimi niende, kwa sababu ninavyoenda ndo naenda kumuelekeza.
Nenda sasa kaongee naye, lakini akakataa afanye kama hiyo. Aya! Nenda bana.
Sawa baba, usijali.
Umwambie akileta ukaidi ufanye hivi.
Mtoto unakula kama
Wadini wanangu.
Ah, mama. Bwana anamgua heri. Karibu mama.
Haya, asanteni.
Karibu mama.
Haya.
Japo mwisho mwisho.
Asanteni wanangu sana. Haya.
Karibu tule mama nao.
Ah, asante asante sana mwanangu. Vipi hali zenu hapa?
Hapa mama kweli tunaendelea vizuri, tunashukuru.
Aha. Na huyo mwenzio?
Ah. Huyu toka ulivyompa ile dawa ile. Kwa kweli sasa hivi amekuwa sawa.
Nashukuru. Nashukuru sana wanangu. Masudi na mkeo. Ujio wangu huu mimi hapa kwenu Nimekuja na jambo hili moja tu. Maana nimekaa nimefikiria, nikaona kwamba sio haki kumnyima raha yake au amani yake mwanangu Siwema. Kila siku namkataza kwenda kwa baba yake. Hapana. Mimi mwenyewe tu nimeona kwamba leo nije niwaruhusu. Ikiwezekana hata msichelewe, mkimaliza mambo yenu basi mwanangu msindikize mwenzio kwa baba yake.
Mama, hayo unayoongea ni ya kweli ama unatutania?
Kweli kabisa. Mimi sina wasiwasi. Pale atakapojifungua basi huyu atarudi, tutakaa naye kama kawaida.
Mama, wewe kweli mama unaongea maneno hayo?
Kabisa kabisa mwanangu. Na hivi nikwambie kitu. Hapa napoongea kweli mnaona kama masiara. Lakini mimi niko roho yangu safi kabisa. Nimesafika nafsi yangu, sina wasiwasi. Yaani na hivi ninavyokuambia mwanangu, tukiamka salama kesho, mimi ninakwenda kwa baba yake kwenda kumwangalia mwanangu. Siwema.
Mama kweli?
Kweli kabisa mwanangu. Kwani tunakosea jamani?
Upo sawa? Upo sawa kabisa.
Sawa, hakuna shida.
Haya.
Basi acheni mimi niende. Nikafanye maandalizi ya usiku.
Basi hamna shida mama, ngoja sisi tumalizie kula hapa. Alafu nimwandae nimpeleke kule.
Sawa sawa.
Haya mama, karibu.
Haya mwanangu, maana najua tena saa hizi muda umeshapita huu. Na mimi nikahangaike.
Kweli.
Ili mradi.
Kweli. Haya mama. Wewe nenda tu. Ila mke wangu mimi siku zote nakwambia, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Haya.
Ule mgogoro, yale maneno leo kirahisi rahisi.
Bwana. Lakini mke wangu hapa mimi ndo maana nakwambiaga siku zote ambaye anamtumania Mwenyezi Mungu lazima atapata mwafaka mzuri.
Sio uongo. Kwa kweli Mungu yupo.
Kwa nakwambia
Bwana mdogo Masudi, mimi kwa sasa sina tena neno na wewe, kwa sababu binti yangu umemleta, nitakuwa naye hapa nyumbani. Basi zile tofauti zote zilizokuwepo baina yetu mimi nasema zimekwisha, na haki lillahi niseme kutoka katika uvungu wa moyo wangu kwamba mimi sina kinyongo na wewe.
Baba, mimi niseme kwanza nashukuru sana. Tena sana sana sana. Unajua siku zote wanasemaga kwamba mtoto kwa mama huwa
hakui hata siku moja. Kukuruka we, lakini mtoto atabaki kuwa mtoto.
Na hivyo hivyo mtoto kwa baba pia hakui. Nyinyi ndo wazazi wetu na nyinyi ndo walezi wetu. Kwa hiyo kiukweli ile migogoro yenu ilikuwa inatumiza sana kichwa. Tulikuwa tunakosa sana amani katika maisha yetu. Inafika hatua tunakula tu chakula ili mradi kwamba tusife, lakini hatuoni ile ladha ya chakula kwa sababu hatuna amani na wazazi wetu. Kwa kitendo cha kusema hivyo mzee wangu, mimi niseme nashukuru sana babangu, tena sana kuhusu hilo. Na kilichobaki sasa ni kutuliza akili, kuangalia mambo mengine, pia kumwombea mke wangu aweze kujifungua salama.
Sawa. Na pia mimi nikuthibitishie kwamba hapa ni nyumbani kwako. Ila katika hilo nikuunge mkono. Nikuunge mkono kabisa kwamba tuna haki ya kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie mkeo ajifungue salama. Lakini sio tu kujifungua salama peke yake, pia tuombe ajifungue azaliwe dume.
Sawa sawa.
Na akizaliwa dume anaitwa Mshindo. Anaitwa nani?
Mshindo.
Sawa bwana. Kama itatokea bahati mbaya akazaliwa wa kike, Basi utaangalia kama utamuita jina la mama yako au utatafuta jina lolote ukamuita, lakini kama akizaliwa wa kiume huyo ni mimi huyo.
Aha. Kuhusu hilo baba, mimi naomba nikuondoe hofu, kwa sababu mimi na mke wangu tulishakaa tukapanga hivyo hivyo kama ambavyo unaongea wewe. Tulishasema huyu mtoto kama atakuwa kiume tutamuita Mshindo, na kama atakuwa kike basi tutamuita Sinasudi mama yangu. Na kuhusu hata kama usingetuambia baba, kiukweli mimi nafikiri kama huyu mtoto tusingemuita jina lako, hiki kijiji chote sisi kingetushangaa sana, kwa sababu baba wewe hapa ni Walwatan. Unakuta mpaka huko mtaani tuko na vitoto vimezaliwa, wazazi wao wanatamani kumuita jina lako, utasikia Mshindo sijui nini. Kwa sisi hatuwezi kuacha hii fursa mzee wangu.
Nimekupenda umekubali, kufika kwa unanipa bala. Nimekupenda umekubali, kufika kwa unanipa bala.
Mama Masudi, umekaa mwenyewe unaimba bila wasiwasi wote, na mwenzio huko Mshindo amekuzidi kete.
Be, amenizidi kete kivipi? Kwani mkamwana wangu ameshajifungua?
Sio kujifungua. Hivi ninavyoongea na wewe, Siwema yuko nyumbani kwa baba yake Mshindo na sio kwa mumewe.
Mm? Aha. Kumbe hivi ndivyo alivyonifanyia eh? Sawa sawa. Nitajua nifanye nini Chiku. Acha tuone.
Sawa, mimi acha niende.
Tena afadhali unavyorudi mwanangu nyumbani kwako na kunikuta mimi mama yako nipo.
Nishampeleka mama.
Nishampeleka mama. Nimekutuma mpeleke kule. Nimekutuma umpeleke Siwema kwa baba yake. Eh?
Ah. Mama, unajua masuala mengine hayafai.
Mama, masuala mengine hayafai. Wewe naomba unisikilize. Nenda mfuate Siwema umrudishe hapa. Ninamtaka mkamwana wangu.
Mama, mbona sikuelewi lakini? Wewe si mwenyewe umeniambia nimchukue Siwema nimpeleke kwa baba yake. Nimempeleka narudi unaniambia tena nikamchukue Siwema nimlete hapa. Emfikiria ndo naenda sasa. Atanielewaje mzee Mshindo kule? Watanionaje mimi kule?
We mwenda azimu eh? We chizi eh? Umechanganyikiwa eh? Au mimi ndo chizi sijielewi?
Ah.
Eh? We saa ngapi umeniona mimi nije hapa?
Mama, mimi tu kwa vile nakuheshimu, lakini ningekuwa sikuheshimu ningesema wewe ni chizi.
Eh, sawa. Mimi chizi. Ila leo nataka uone uchizi wa mamako jinsi ulivyo. Eh! Ila kitu kimoja ninachokitaka, ukamchukua Siwema murudishe hapa nyumbani kwako. Siwema nataka niishi naye mimi mkamwana wangu. Umpeleke kwa baba yake kufanya nini?
Mama, mimi nimekaa pale, wewe umekaa pale, Siwema kakaa pale mwenyewe kwa mdomo wako huo unasema nimchukue Siwema nimpeleke, sasa unanikatalia ndo nini sasa?
Wewe nisikilize wewe. Yaani kabisa pale ulipokaa. Heti mimi nimekwambia umpeleke Siwema kwa babake. We labda mamako mwingine sio mimi. Sio mimi sina Sudi.
Mama, nahisi uzee unakujia vibaya. Yaani unakataa kauli yako mwenyewe uliosema kwa mdomo wako. Au mimi sikujui mama yangu, sikujui sasa hivi, sio?
Eh, sawa. Ndio mimi mzee na unanijia vibaya kweli.
Ah. Ah.
Lakini jamani, hivi huyu ni mwanangu au mwingine? Wewe Masudi. Kweli wewe Masudi? Nilikuzoea mwanangu. Unanisikiliza kila siku. Eh, jamani, nisaidieni mwenzenu huyu mtoto kishachanganyikiwa. Sasa dawa gani nikutafutie mwanangu? Yaani kama mimi nimekwambia ukweli, kama sikukwambia, ninasema hivi, mfuate Siwema kwa baba yake, umrudishe hapa nyumbani kwako. Mka mwana wangu niishi naye mwenyewe mpaka atakapojifungua hapa.
Unajua mwanangu, jana nilivyolala ni kama nimekufa. Yaani kwanza unajua nilichelewa sana kulala. Alafu usiku nilikuwa nawaza sana. Yaani mawazo yalitawala kwenye kichwa changu kwa nikashindwa kabisa kulala mapema.
Ndio maana mimi nimeshangaa ndugu yangu, maana sio kawaida yako. Asubuhi nimepita hapa nikajua haupo, umeenda kumwangalia mkeo, kumbe uko ndani umelala bwana.
Acha nilale tu ndugu yangu. Unajua mimi nikiwa macho kichwa naona kama kinazidi kuuma, naona ni yaani nikilala mimi ndo napumzika ndugu yangu. La sivyo da mtihani tu. Bora hata ni sometimes ningekuwa labda nakunywa pombe hivi, lakini situmii pombe, situmii kilevi chochote ndugu yangu kama unavyonijua. Kwa hiyo kilevi changu, starehe yangu, usingizi sasa hivi.
Na nikushauri tu, fanya yote usije ukavuta bangi wala kunywa pombe wala kuvuta sigara. Lakini yote tisa, ndugu yangu, mimi nimekuja hapa na wazo.
Wazo gani tena ndugu yangu?
Unaonaje tukaenda kwa mtaalamu?
Unadhani itasaidia kweli?
Ndio itasaidia, maana ninachokiona mbeleni ni hatari kubwa sana. Tutamkosa mtoto na maji ya moto kama wahenga wanavyosema.
Aya. Aya. Oh, watu tunakwisha leo. Watu tunakwenda. Kiuno. Kuna siku nyingine kina kata kata kata. Basi hapa bwana. Hapa. Hapa. Ah. Oh. Siwema. Kisikia baba katoka mjini ndo kama hivi.
Unarudi na kifuko kidogo. So unarudi kizembezembe. Unapanda gari nauli kibao, urudi kibwega. Alafu bwana nimekipenda kifuko chao special kabisa. Sidhani kama hapa kijijini kuna mfuko kama huu. Siwema! Wewe Siwema! Ah, toto kwa kulala lile. Yaani kamlisi mama yake kwa mkono. Na siku zote vya kulisi vinazidi. Mama yake naye alikuwa akilala kalala. Ukimwacha tu akalala basi ujue ushakosa. Hata kama una jambo lako basi umwahi kabla hajalala. Siwema! Ah. Angejua kiuno changu leo. Oi.
Vipi? Alafu vipi umeshajifungua?
Mume wangu, mara mwisho nilikuwa nimelala kwa baba. Nimestuka, nimejikuta niko kwa mamako na mimba haipo. Mume wangu, naomba nipelekeni kwa baba.
Mbona mnashangaa shangaa kwenye uwanja wangu? Mnashangaa nini? Mambo madogo mnashangaa. Je, mkiona mambo makubwa? Sasa wewe Siwema, nashukuru Mungu umerudi salama binti yangu. Sina tatizo na wewe. Naenda ndani kapumzike. Wewe Mbwiga wewe na wewe mwenzako ulokuja naye, naomba muondoke nyumbani kwangu haraka sana. Alafu Masudi na kuelekeza, sitaki kukuona tena unakanyaga hapa nyumbani kwangu mpaka binti yangu atakapojifungua.
Lakini baba, mbona hayo yanayotokea mimi sielewi? Eh? Yaani inawezekana vipi baba imerudi?
Wewe kwenda ndani wewe. Wewe nimesema nenda ndani kapumzike. Hakuna haja ya kuelewa wala hauna haki ya kueleweshwa. Nilichokisema hivi, uondoke katika nyumba yangu sasa hivi, sitaki kukuona. Na usikanyage hapa.
Sema mfanya hivi, geuka.
Wewe!
Nalilia pete, la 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 pete yangu pete jini, la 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 pete yangu sioni, la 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 sijui nimpe nani, la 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 nalilia pete, la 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 pete yangu pete jini, la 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 pete yangu sioni, la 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 sijui nimpe nani, la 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 nalilia pete, la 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 sijui nimpe nani, la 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 mimi natoka zangu jide, la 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 pete yangu kidoleni, la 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 mimi nafika hapa kwenu, la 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 pete yangu sioni, la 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 nalilia pete, la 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 pete yangu pete jini, la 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 pete yangu sioni, la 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 sijui nimpe nani, la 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 pete yangu sioni. Pete yangu sioni. Mumasai mosonga ng'ombe we, yala yala mugugi wangu we, yala yala mugugi wangu we. Mumasai mosonga ng'ombe we, yala yala mugugi wangu we, yala yala mugugi wangu we. Mumasai mosonga ng'ombe we, yala yala mugugi wangu we, yala yala mugugi wangu we. Yala yala mugugi wangu we. Raganya, Raganya,
Akanya.
imo nani yako
Rafiki yangu.
ila yako haipo vizuri, ina matatizo makubwa sana, na kama ingekuwa jaja hapa basi napoteza kila kitu. Umenisikia? Umenisikia?
Akanya.
Hii ina matatizo, na matatizo hiyo tangia huko ulipokuwa umetoka mwanzo ulikuwa nayo, na ndo maana hata ile mama Kijacho ilikuwa inashika inapotea, inashika inapotea. Si zaidi ya mara tatu imeshika, lakini inapotea.
Ndio mganga.
Ile inabeba ile motombo, lakini mwisho siku inakuja inharibika. Na hiyo mtu yote inafanya hiyo ni mama yako na ile mkweo ilokuwa huko
Mama yangu.
Ragonya.
Sasa kumbe tunahangaika kote kuna kumbe mama yangu ndo chanzo.
Masudi, hem tulia.
Ah, mama.
Masudi, tulia basi kwanza.
Hebu tulia.
Punguza, punguza mokali, punguza ile moli.
Mama yangu Samata, mama yangu na mkwe wangu mzee Mshindo.
Hata mimi pia nina moli.
Mimi nahangaika
Tulisa moli yeye. Unakuwa moli kama mi mwenyewe pia na moli, lakini naitulisa. Rakonya.
Kaganya.
Rakonya.
Inawezekanaje Samata mama yangu anafanya vitu kama hivi lakini mimi nahangaika.
Tulia bwana.
Tulisa, tulisa.
Samata mama yangu Samata.
Unajua tupo kwa mganga.
Misali umefika hapa kwa Masai, ila kitu itakwenda sawa. Rakanya.
Kaganya.
Rakonya. Mama yako na ile mkweo ndiye chanzo, na ndo maana wanang'ang'ania ile muladi ikae kwao. Kila mmoja nataka inamwita njoka huku, naye mama yako natokea njoka huku mke wangu, kwa sababu inataka kitu ambayo ile lokuwa imebeba tumboni mwake. Anajua kabisa hii ikija kukaa hapa, ikijifungulia hapa, na mimi cheo changu nakuwa nimepanda.
Inawezekanaje Samata? Kwa nini wanifanyia hivi lakini? Ha? Nimekosea nini mimi lakini? Eti kwa nini wanafanya hivi? Kwa nini?
Tulia bwana.
Kwani Samata mama yangu ananifanyia vitu kama hivyo?
Huo ndio kweli halisi.
Momazai mochonga ng'ombe we, yala yala mukuge wangu we, yala yala mukuge wangu we, Momazai mochonga ng'ombe we, yala yala mukuge wangu we, yala yala mukuge wangu we, Momazai mochonga ng'ombe we. Nitakupa mudawa usukue ufunge katika ile munguo yake, alafu iwe nafaa hiyo munguo tawenya, na nyingine nitakupatia kama zawadi. Momazai mochonga ng'ombe we, yala yala mugoge wangu we, yala yala mugoge wangu we, Momazai mosonga ng'ombe we, yala yala mugoge wangu we, yala yala mugoge wangu we. Yala yala mugugi wangu we, yala yala mugugi wangu we, mama ng'ombe we, yala yala mugugi wangu we, yala yala mugugi wangu we, Momazai musonga ng'ombe we, yala yala mugugi wangu we, yala yala mugugi wangu we, Momazai musonga ng'ombe we. Mama, jamani, kuna nini humu? Jamani, njooni kwanza, njooni, njooni. Nini? Sio mimi jamani, sio. Jamani, kijacho. Kijacho au mama, sio. Hayupo ndani jamani, hayupo. Kijacho hayupo. Jamani, njooni jamani. Jamani, mama nisaidieni. Nisaidieni jamani. Mama, kijacho hayupo mo. Sio kijacho. Jamani niache. Mama, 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 mama. Mama, jamani, sio mimi jamani, nihurumieni. Sio
Aje? Hicho unachokipata na bado. Eh? Hivi kweli sisi tunahangaika. Tunahangaika huku na huku siku zote migogoro, huyu mke wangu atulie, mara mume amemsumbua hivi, kumbe ni nyinyi. Humuone huruma hata mtoto wako wa kumzaa mwenyewe anateseka. Damu yako hii. Unakaa kwa unatamba sijui unaitwa baba, baba gani sasa? Yaani mzee sijui upoje yani rafiki yangu. Ah, mnagombana kutwa na mama, ugomvi wenu ueleweki. Sasa mwenzako ameshakuwa chizi kwa anahangaika hangaika mitaani. Na wewe kichokupata ndo hicho. Mujifunze. Hauna hata huruma.
Eti baba.
Ah.
Hivi wewe baba yangu mimi kweli wewe? Hivi umenizaa mimi wewe? Wewe kunifanyia yote haya kweli? Na usitake kuniambia kwa wewe ndio umeniuia mama yangu.
Yaani kweli mtoto wako kabisa anapata ujauzito. Unashindwa bado wewe mzazi ufurahi, mwanao anakuletea mjukuu, wewe ndo unakuja unatoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kipi mnapata? Eh? Hiyo ndo dawa yenu. Kama nyinyi mlivyokuwa mnamtesa mke wangu, yale maumivu yote ambayo mmempa mke wangu ndo mnayapata nyinyi sasa. Muone kwanza.
Kufa, kufa.
Yaani watu wengine sijui apoje.
Na hata ukifa sitoangusha chozi langu.
Mke wangu sikia.
Pumbavu wewe.
Tukiendelea kukaa hapa mimi naona nitammalizia.
Usitake kuniambia kuwa wewe ndio umeniuia mama yangu. Nani akusamee? Nani akusamee?
Ah.
Tena usinishike, sina baba kama wewe.
Wewe vipi wewe? Usishike bwana.
Sina baba kama wewe.
Katamba kijinga hapa. Wewe huna haya. Eh? Muone sura yake kwanza. Natamani ni mnyonge. Ah, wengine bwana.
Si wema nini?
Wewe unataka na lawama tu.
Nipelekeni kwa mganga. Nipelekeni kwa mganga kani yangu. Mimi sitaki uchawi tena. Mjukuu wangu utampenda mimi.
Eti mjukuu wangu utampenda mimi. Au lotoko awali. Ina maana kwa wapendi, huyu ndio umpende.
Mke wangu, mimi binafsi imani imenishika. Nasikia? Naomba tumsamehe kama mzazi. Hajielewi ndio maana amefanya hivyo vyote. Ila kabla tujamsamehe, mimi nataka hapa yeye mbele yetu akili kwamba hatarudia tena kitu ambacho amekifanya. Kama akirudia tena, basi mimi sitakuwa na msamaha tena, hata kama ni baba yako. Kama nimeshindwa kuwa na msamaha na mama yangu anahangaika hangaika kule mitaani kama mwendawazimu anajikuna kuna ovyo, hata yeye sitakuwa na msamaha naye tena. Sawa, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, ni wazazi wetu, aibu yao ndo aibu yetu. Kwa hiyo ninachokiona mimi, wewe baki hapa, mimi niende kule kwa mganga nikaongee naye awaopoe hawa. Sawa?
Basi sawa.
Maana ndo hivyo. Wanasema sijui mtu lake alimtapishi. Hatuna budi, ndo wazazi wetu.
Sawa, fanya haraka basi.
Hatuna namna, sawa? Haya.